Tarehe 14 na 15 Machi 2023 umefanyika mkutano wa kamati ya maandalizi ya mpango uitwao Together, mkusanyiko wa watu wa Mungu, ulioandaliwa na Jumuiya ya Kiekumene ya Taizé, ikiwa na mkuu wa jumuiya hiyo Ndugu Alois pamoja na baadhi ya waandaaji ili kuweza kutathimini namna ya kuandaa mkesha. Kuhusiana na mada ya pamoja, mkusanyiko wa watu wa Mungu ni nini maana yake? Ndugu Alois, mkuu wa Jumuiya ya Kiekumene ya Taizé, amesema ni katika kuandaa mkesha wa maombi ya kiekumene ambao utafanyika mjini Roma tarehe 30 Septemba 2023 mbele ya Baba Mtakatifu Francisco na wawakilishi wa makanisa mbalimbali duniani ili kuungana pamoja katika kusifu na ukimya katika kusikiliza neno la Mungu, na vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 35 wanaotoka Ulaya yote na kutoka katika hali halisi ya kanisa ambao wanaalikwa kushiriki katika sala hiyo. Na hii ikumbukwe kwamba mnamo Dominika tarehe 15 Januari 2023 mjini Roma, mwishoni mwa sala ya Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisco alitangaza kwamba shughuli ya mkutano wa sinodi ijayo ya Kanisa Katoliki ulimwenguni itatanguliwa na mkesha wa maombi ya kiekumene mnamo Jumamosi tarehe 30 Septemba 2023 katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Papa wakati ule alisema njia ya umoja wa Kikristo na njia ya uongofu wa sinodi ya kanisa vimeunganishwa. Nachukua fursa hii kutangaza kwamba mkesha wa maombi ya kiekumene utafanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Jumamosi tarehe 30 Septemba, ambapo tutakabidhi kazi ya mkutano mkuu wa 16 wa kawaida wa sinodi ya maaskofu. Kwa vijana watakaofika kwenye mkesha huo, kutakuwa na programu maalum katika mwishoni mwa juma hilo lililoandaliwa na jumuiya ya Taizé. Kwa hiyo kuanzia sasa ninawaalika kaka na dada wa madhehebu yote ya Kikristo ili kushiriki katika mkutano huu wa watu wa Mungu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Francisco alikutana kabla ya katekesi ya Jumatano na ndugu wa Alois, mkuu wa jumuiya ya kiekumene ya Taizé, tarehe 15 Machi 2023 katika uwanja wa Mtakatifu Petro, ambako mara baada ya mkutano huo alipata kuelezea kwa waandishi wa habari kwamba mkutano wao ulitumika kufanya upya moyo na kusisitiza kwa mara nyingine tena kwamba tofauti za kitaaluma katika uekumene hazituzuii kusali pamoja. Kundi hilo liliripoti kwamba Papa pia alikumbusha baadhi ya uzoefu wake wa ujana wa kiekumene, akisimama kutazama ni maendeleo gani yamepatikana tangu wakati na kabla ya mtaguso, wakati kulikuwa na hali ya umbali zaidi na mashaka kwa waamini wa makanisa mengine.